Naam.
Umeona Simba jana wametangaza kocha wa makipa. Wachambuzi mmeona kocha wa Magunga, mbona umekaa kama hujamuona kocha wa makipa?
Ndio.
Nimemwona.
Umemwona kocha wa makipa?
Yeah.
Hajamuona Vutov.
Vutov.
Ah, kaka utakuwa umenishangaza sana.
Lakini sasa mimi mnisaidie kabla tujawatafuta viongozi wa Simba.
Mm.
Kuna changamoto ya goalkeeping kwa namna ambavyo magolikipa wa Simba mnavyowaona. Kwa sababu kocha mpya anapokuja manake ni mabadiliko yamefanyika kwenye eneo hilo.
Mm.
Na eneo la goalkeeping ni eneo sensitive sana. Kwa muda ambao tumekuwa tukitazama magolikipa wa Simba, Magunga, unaona kabisa kulikuwa kuna uhitaji wa kumpata mwalimu mpya kutokana na namna ya utendaji, kwa sababu sisi utendaji wa magolikipa ndio unatupa picha kama wana kocha mzuri ama kuna changamoto kwenye eneo hilo.
Mm.
No, mimi binafsi sioni kama kulikuwa kuna shida sana kwenye eneo la goalkeeping.
Ndio.
Na nafikiria ni mabadiliko ambayo yamefanyika baada ya Fadlu kuondoka na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji kocha mwingine wa magolikipa, na nafikiri Vitomir Vutov ni aina ya kocha ambaye ana uzoefu, na ukizingatia Juma taifa lililotoka, unaona kabisa kuna connection ama kuna uhusiano baina ya kocha mkuu na huyu kocha magolikipa, kwa sababu wote wanatoka I mean wanatoka sehemu moja. Lakini ukiangalia kwa upande wa magolikipa, nafikiri hata changamoto ambazo zilikuwa zinawakumba ni zile changamoto ambazo tunasema ni mchezaji binafsi unatakiwa uwe na uwezo wa kuzikabili. Yaani ni makosa ambayo huhitaji kocha aje aanze kukupigia kelele nini ambacho unatakiwa kufanya.
Mm.
Wewe mwenyewe kwenye game yako kuna vitu unatakiwa kuboresha. Ningesema kuna shida, labda ningeona kuna makocha na I mean kuna matatizo yanaanzia kwenye coaching, mfano positioning ya goalkeeper wakati wa kuzuia mipira ya kutengwa. Lakini pia namna gani goalkeeper anahusika zaidi kwenye mchezo.
Mm.
Hayo hivyo ni vitu ambavyo nasema hapa kuna shida ya coaching. Lakini pia namna ya kucatch mipira, kwa maana ya mipira ya kutengwa, kwa maana ya crosses, ndio mipira ambayo mara nyingi huwa inawasumbua zaidi magolikipa.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya vitu ni golikipa mwenyewe, mfano issue ya timing, muda, namna gani unatumia muda kwenye box lako, sio muda kuharakisha mchezo, muda gani sahihi wa kutoka kwenye ile 6 yard box na kwenda mbali na pale kwa ajili ya kucheza ile mipira ya cross. Ni muda gani unatakiwa kutoka kwenye box lako na kwenda kukabiliana na mshambuliaji endapo walinzi wameshindwa kufanikiwa kumdhibiti wakati akiwa anashambulia.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaamini. Mfano kuna makosa yalifanyika na Kamara msimu uliopita, hususan kwenye ligi.
Mm.
Ni makosa ambayo unasema hili ni kosa ambalo lipo ndani ya uwezo wake, na hata yeye akitoka pale akienda kureview ule mchezo anagundua kabisa haya ni makosa ambayo sihitaji mtu aje aniambie nini natakiwa kufanya.
Mm.
Ni mimi mwenyewe natakiwa kujiamsha kiakili, kuwa makini na kuwajibika ipasavyo kwenye utendaji wangu, kuhakikisha naepukana na haya makosa. Kwa nafikiri ongezeko la huyu kocha Juma, yes, inawezekana kulikuwa hamna shida, lakini kocha mpya anavyokuja anaweza akaja kuimprove zaidi, kuwaboresha zaidi, mkawa bora kuliko hata mwanzo ambavyo sisi tulikuwa tunawashuhudia, kwa sababu ni kocha ambaye ni mzoefu.
Mm. Okay.
Amepita kwenye timu za taifa za vijana za Bulgaria, amewahi kupita Saudi Arabia, Kadisia, lakini pia amefundisha zaidi vilabu kutoka Bulgaria, wakina Litex, Lovech, na amecheza pia kwa muda mrefu pale. Kwa nafikiri ni kocha mzoefu, ni kocha ambaye amedumu kwenye mpira kwa miaka mingi. Kwa hiyo nafikiri kama anakuja tayari mtu mpaka Juma amefanya kazi Saudi Arabia, kufanya tu kazi Bulgaria ni CV tosha kuaminiwa kwenye vilabu kama hivyo Lokomotiv, ameaminiwa kwenye klabu kama hiyo Litex, Lovech, ameenda kufanya kazi Saudi Arabia, amefanya kazi kwenye timu za taifa za vijana. Kwa nafikiri kuna kitu ambacho yupo nacho. Sitaki kuamini kama alifanya kwa sababu ni raia wa Bulgaria ama alishawahi kucheza mpira. Alifanya hizo kazi kwa sababu kuna kitu alikionyesha cha thamani, na ndio maana akaaminiwa. So kwa hao magolikipa waliopo, Hussein Aber, Yakub Mohamed, lakini pia na Pinpin, ni wakati sasa kuona kwamba okay, amekuja mwalimu mpya, namna gani sisi tunanufaika kupitia yeye, lakini pia mwalimu, furaha ya mwalimu ni kuona anafanya kitu na wachezaji wanakuwa na mabadiliko kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Mm.
So far nafikiri kuna baadhi ya vitu anaweza akaviboresha. Mfano kwa Yakubu, unajua football ya sasa Sara, hasa huko ambako tunaelekea kwenye hiyo michuano ya Champions League, tulishuhudia kwenye mchezo wa fainali na nusu fainali, Simba alifanikiwa kucheza kwenye shirikisho.
Mm. Mm. Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo lazima ukutane navyo ni pressure kutoka kwa mpinzani, na football ni game of pressure.
Mm. Mm. Mm.
Yani pressure ni kutokuwa Kutokuwa huru uwanjani, kwa sababu mpira ni mmoja na wachezaji ni 22. So kila mtu anataka kunufaika na uwepo wa ule mpira uwanjani. Kwa ili kuupata lazima uweke pressure ya kutosha kwa mpinzani wako. Na sasa hivi mpira umeadvance, watu wanaanza kuweka pressure kwenye eneo la goalkeeper, kwa sababu golikipa wakati timu inakuwa inajenga mashambulizi siku hizi anatumika kwa faida nyingi kama spare man, yani mtu wa ziada, kwa sababu wachezaji mnaokuwa ndani ni 22. I mean ni 20, magolikipa wanakaa kwenye milingoti mitatu. Kwa golikipa unapohusika kwenye mchezo, maana yake wanatengeneza faida, wanakuwa na wachezaji 11 dhidi ya wachezaji 10. Endapo labda kama watafanya man marking fashion, watafanya zone pressing, whatever nini ambacho wataamua kutumia kwa ajili ya kuzuia. Unapokuwa na golikipa ambaye anaweza kaathiri mchezo kwa kuwa na uwezo wa kupasia mpira kwa usahihi, basi ni faida nyingine ndani ya uwanja. Lakini kwa mtu kama Yakubu ana uwezo mzuri wa kuzuia, catching yake ipo vizuri, timing yake kwenye mipira ya cross ipo vizuri. Eneo ambalo linamsumbua ni namna gani ambavyo anaweza akainufaisha timu wakati wa kucheza. Sasa kwamba okay, tunataka uhusike kutupa faida, tunufaike na uwepo wako sisi wakati wa kujenga mashambulizi yetu, tunataka tuibite ama kuimeza ama kuitokomeza pressure mpinzani, namna gani anaweza kutusaidia? Ndio vitu ambavyo naamini anaweza akaboresha. Na kwenye kuboresha kwenye hilo eneo, Juma, uhitaji kocha ama goalkeeper peke yake, hata wale tactical coaches ama technical makocha ya kiufundi, kwamba wakati wa program tunacheza, unaweza kumtumia goalkeeper kucheza sana kwenye zile rondo zile session, mtaani wanaziita safabwegi. Mnagawana kwenye vieneo vidogo vidogo, and then wanakuwa wachezaji wanne mpaka watano wanaweza kucheza zile rondo session. Goalkeeper unavyohusika pale kucheza kwenye yale maeneo, kwa sababu ni eneo dogo, utatakiwa kufanya maamuzi ya haraka, touch yako iwe sahihi, lakini pia uwe na uwezo wa kuskani kwa maana ya kunusa hatari. Inawasaidia magolikipa, na nimeshuhudia magolikipa wengi barani Ulaya. Hata juzi nilikuwa naangalia MC Alger kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, nimeona magolikipa wao namna ambavyo wanawacoach, unaona kabisa wanaandaliwa yani kukabiliana na kila aina ya nyakati ngumu kwenye mchezo. Kwa hiyo sasa nafikiri kuna vitu vya kuboresha, lakini kwa asilimia kubwa sitaki kuamini kama mabadiliko ya kocha yamekuja kutokana na udhaifu kwenye eneo la coaching kwa upande wa magolikipa.
Sawa, Magunga amegusia upande wa Suleiman kidogo, lakini Ashraf, kwa namna ambavyo wewe umewatazama magolkipa wa klabu ya Simba, Pinpin, Abel, kwa namna ambavyo umewatazama, changamoto yao kubwa ni ipi ambayo huyu kocha mpya wa magolkipa sasa atapaswa adili nayo kabla hatujatazama CV ya coach mwenyewe?
Yeah, kuna goalkeeper ambaye anakuwa perfect 100%. Lazima kila goalkeeper anakuwa na changamoto zake au kila mchezaji anakuwa na weakness zake ambazo mwalimu wakati mwingine anaweza akadili nayo. Inaweza kawa ni changamoto ambazo zinarekebishika na kuna zile changamoto ambazo unajua huyo mtu alikosa misingi tangia mwanzo. Mfano, kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi huwezi kudemand wakupe footwork. Yani goalkeeper yeye awe na uwezo mzuri wa kucheza mpira mguuni, wakati kwenye mafunzo yake tangia awali hakupata hicho kitu. Ni ngumu.
Hawezi.
Yani inakuwa ni ngumu kwa asilimia kubwa, Juma. Yani katika 100 anaweza katokea mmoja au wawili wakabadilika, lakini wengi wanabaki kuwa vile vile walivyokuwa kwa sababu misingi yao yote wamepata wakiwa namna hiyo. Yes, Kamara ni golikipa mzuri pia, lakini changamoto yake iliwahi kuzungumza siku moja hapa kwamba kuna mistake wakati mwingine huwa anafanya ambazo tunashindwa kumuelewa wakati mwingine kwamba ni golikipa wa daraja gani kutokana na aina mistake ambazo huwa anazifanya. Mfano Magunga alikuwa anatolea mfano wa kuna ile mistake alifanya kwenye dabi ile ya kufuata mpira nje akauleta ndani. Sawa. Hiyo watu kikawa wanajiuliza goalkeeper alikuwa anajaribu kufanya nini hapa? Unanielewa? Maana yake kwanza anatakiwa kuwa na uhakika anapotoka kutoka golini kwenda kufuata mpira. Anaupata huo mpira? Wakati mwingine changamoto yake hajui huo mpira anatakiwa ni punch au anatakiwa ni ukechi.
Ambayo hizo changamoto zinaweza zikawa improved na solved na coach.
Yeah, inakuwa solved. Kocha anaweza akakuelekeza namna gani unatakiwa kufanya.
Kwa nini uamini kama coach aweze kumfanya goalkeeper aka improve footwork yake?
Wewe mwenyewe. Yes, kwa sababu unajua kumwambia Nyanda kwamba bwana sikiliza, unapokuja mpira unatakiwa uangalie power ya mpira unaokuja. Ujue kwamba huu unaweza kuushika au huu naweza kuupunch uende mbali. Sawa? Iko Juma ni kitu ambacho mtu anaweza akaelekezwa na akaelewa. Sawa? Akawa anapima tu huu mpira unakuja kwa power gani, kwa sababu ili ujue kwamba huu mpira naushika moja kwa moja au na upunch inategemea na huo mpira unaikuja golini imepigwa kwa power ya namna gani, si ndio? Ukiona umekuja kwenye power ya hatari alafu huwezi kucatch, ndio ile unaona changamoto mtu anataka ku catch kumbe alitakiwa kupunch. Moja kati ya changamoto ya Kamara, amekuwa na hiyo changamoto, hajui huu mpira Natakiwa ni upake mafuta au natakiwa kudaka moja kwa moja. Lakini unapozungumzia issue ya footwork, maanake huyu mtu ni tabia yake kucheza mpira. Sijui unanielewa Juma? Yaani ni tabia yake yeye kupasi mpira, kuweza kuskani, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma akiwa yeye na mpira, kujua kwamba okay, wachezaji wangu wako wapi, wapi nipeleke pasi, nisogee mbele kidogo. Hiyo ni tabia ya mchezaji ambaye amekuwa nayo tangia huko alikotoka. Kwa hiyo ni ngumu, anaweza akajaribu mara mbili, lakini mara tatu atarudi kwenye default setting yake ile ambayo amezoea. Kwa hiyo na ndio maana unamuona Kamara hayo makosa hayafanyi, sio kwamba anafanya kwa mfululizo, yani kwamba huo kutofautisha kwamba huu ni mpira wa kushika moja kwa moja au ni wa kupaka mafuta, hafanyi kila siku, sawa. Lakini inatokea bahati, anatakiwa kuhakikisha kwamba hili jambo anaachana nalo. Na kitu cha msingi ambacho pia wamekiangalia kwa kocha ni namna ambavyo yeye ana ni golikipa namna gani. Yani yes, kocha mwenyewe ni golikipa ambaye pia naye ana footwork nzuri.
Kocha mwenyewe.
Kwa hiyo natarajia kuona pia hata wachezaji wanaocheza kwenye lile eneo, kwa maana magolikipa wengine tunafahamu kwenye ile team golikipa ambaye ana footwork nzuri ni Pinpin Kamara, ambaye kidogo anaweza kaanzisha mashambulizi kutokea nyuma, kuskani, kujua anatakiwa nipeleke mpira. Lakini Yakub sio mzuri kwenye issue ya footwork, sio mzuri kabisa. Mara nyingi mimi nimekuwa nikizungumza na tumeona kwenye mechi nyingi ni huyo golikipa ambaye hawezi kupokea mpira akiwa kwenye pressure, akatulia akajua anatakiwa kufanya maamuzi. Mara nyingi yeye mpira ukija golini kwake anaanza kubutua, yani mpira unitoke mimi, sio kuanzisha mashambulizi, kitu ambacho sasa hivi mpira wetu mara nyingi unawahitaji magolikipa kuwa na tabia ya namna hiyo, na ndio maana ulivyokuwa unaona msimu uliopita Kamara pia alikuwa anahusika kwenye ujenzi wa mashambulizi wa timu. Kwa hiyo nafikiri katika eneo ambalo kwa Kamara mwalimu ataenda kuliboresha ni kuona namna gani anajua kutofautisha kwamba huu ni mpira wa kudaka moja kwa moja, huu ni mpira wa kuweza kupaka mafuta, lakini ninavyotoka hapa golini, unajua sheria tu ya kawaida kwa magolikipa, unatakiwa ujue Juma, una uhakika kwamba mimi nikitoka huu mpira naenda kucheza. Yaani kama una uhakika baki kwenye goli, unanielewa?
Kwenye eneo lako.
Lakini pia unapanga vipi watu wako? Nikitaka kutoka moja kwa moja kwenda nikitoka golini maana yake nihakikishe naenda kucheza, ni either ni nje ya boksi au ndani ya boksi. Kuna mistake moja Kamara aliwahi kuifanya hapa, alikuwa anacheza mechi ya ligi hapo KMC hapo. Alitoka akiwa hana uhakika na alifungwa goli rahisi sana pale, alifungwa. Watu wote tulikuwa tunaona huyu golikipa alikuwa ametoka, changamoto ilikuwa nini? Kwa hiyo anatakiwa pia naye kuboresha kwenye hilo eneo, kumwambia no, Kamara wewe ni top goalkeeper, si ndio? Lakini unatakiwa kuhakikisha kwamba unapofanya maamuzi huo una uhakika 100%. Kwa golikipa mwingine ambaye ni Abeli hapati nafasi nyingi sana ya kucheza. Sawa? Manake tutamjaji kwa namna ambavyo alikuwa anacheza huko alikotoka. Ni ngumu sasa hivi kuweza kufanya analysis ya Hussein Abeli hivi karibuni kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hatujui yale makosa ambayo alikuwa anafanya huko alikotoka yamebadilika au bado yuko vile vile. Na moja kati ya mapungufu yake pia sio mzuri to that extent kwenye issue ya footwork. Kwa hiyo naamini mwalimu atapambana na hivyo vitu na kujua kwamba magolikipa wangu ubora wa Kamara uko wapi na ubora wa hawa magolikipa wengine wako wapi.
Kwa hiyo kutokana na ujio wa huyu kocha tumtarajie Yakub Suleiman mpya ambaye atakuwa na footwork nzuri mguuni.
Nimetoka kuzungumza sana hapa kwamba kuna baadhi ya vitu ni ngumu kubadilika ikiwemo
Kubadilisha. Na hata Rich Kiza hapa amesema hata David De Gea alipewa mafunzo ya footwork lakini hakuna kitu, mambo yakashindikana.
yes. Yani ndo leo atajaribu kupiga pasi mbili, kesho anarudi kule kule kwenye uwezo wake wa kawaida. Kwa hiyo kwenye issue ya kumbadilisha, sawa,
Lakini
Ni ngumu.
ni ngumu. Yani muda mwingine mwalimu
Lakini Magunga anataka kukuambia kitu hapa.
mi nipo tofauti na Ashrafu. Kwanza, kuwa na uwezo wa footwork, kupasia mpira sio tabia, ni technique, ni ufundi, ni sanaa ya ufundi.
Kupiga.
Yeah.
Hiyo ni sanaa ya passing, sio?
Ni sanaa ya ufundi, yani kuna ufundi ambao mtu yupo nao, yani ule uwezo wa kupasia mpira sio tabia.
kwani tabia ni nini?
Lakini nisikilize basi. Lakini tukishasema neno ufundi, maana yake ni sanaa ambayo watu wanafundishwa namna ya kufanya. Sasa kwenye kufanikiwa mchezaji yani mchezaji kwenye kuwa na ile daraja la kuelewa na kutekeleza kile anachoambiwa, inategemea na namna mchezaji yeye anavyopokea na kufanyia kazi. Unanielewa? Kuna mtu mwingine anaamini mimi sio game yangu. Wachezaji wapo, kuna wachezaji wenye tabia tofauti tofauti. Kuna mtu anajaribu kumbadilisha, kumleta kwenye kile ambacho anataka afanye, lakini yeye mwenyewe automatically tu anaamini hiyo sio game yangu. Anapokea, lakini ile nia ya dhati ama dhamira anakuwa hana. Kuna mchezaji, mimi naweza kukupa mfano. Kama unaweza kumbadilisha, nikupe tu mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Na.
Kibu Denis wakati anafika Simba, Kibu Denis hakuwa na mguso wa kwanza mpira haukuwa mzuri. Sisi tunasema first touch ya Kibu Denis haikuwa nzuri. Yaani rejea misimu mitatu minne nyuma ya Kibu Denis.
Ni kweli.
Lakini muangalie sasa hivi Kibu Denis.
Touch yake ya kwanza akiwa na mpira, achana changamoto zake za kwenye finishing, ile touch, ule mguso wa kwanza wa mpira baada ya kupasiwa kutoka kwa wenzie, ameimarika zaidi. So kama unaweza kumimprove Kibu Denis ambaye naye hakupata misingi kuanzia chini, unashindaje kumboresha Yakubu ambaye naye hakupata misingi kuanzia chini? Kwa kinachotokea ni kwamba namna gani mchezaji anapokea na anakubali kubadilika. So of course inaweza ikatokea mtu akabadilika na akaweza, lakini pia uwezo wa yaani aina ya kupasia, zipo aina za kupasia nyingi sana na uwezo umetofautiana. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa juu zaidi, kuna mwingine daraja lake ni la kati na mwingine la chini. Lakini lengo la kukochi wachezaji ni kutaka kufanya improvement siku baada ya siku. Uwezo wa Yakubu, I mean uwezo wa Yakubu wa kupasia misimu mitatu nyuma ni tofauti na sasa. Inawezekana sasa hivi tunaona bado ana shida, lakini uwezo wake wa sasa na misimu mitatu nyuma ni tofauti kwenye kupasia. Na
Hivi coach anakufundisha nini pale? Mbinu ya namna ambavyo unatakiwa uanze tukapoanza kucheza nyuma, nataka tucheze hivi, ama coach pia atakufundisha namna ya kucontrol na kupiga pasi?
Kwenye ile eneo kuna makocha wa aina mbili. Kuna kocha ambaye ni tactical coach, kocha wa mbinu, lakini kocha wa mbinu hawezi kufanya kazi mpaka aanze kufanya kazi technical coach, kocha wa kiufundi. Makocha wa kiufundi wao wanadili na matatizo madogo madogo kwa wachezaji, namna ya kupokea mpira, namna ya kupasia, namna ya kuokota mpira. Huwezi kupewa mbinu kabla ufundi huwezi kuapply uwanjani. Mwalimu, kocha wa mbinu atakwambia bwana, tunacheza kutokea nyuma, njia tunazopita ni tatu. Tutapita pembeni, maanake pasi ya kwanza iende kwa fullback, ama tutapita katikati, pasi ya kwanza iende kwa kiungo wa kati, ama tutapass over, kwa maana ya kupita juu, kwamba pasi ya kwanza iende kwa mshambuliaji. Hiyo ni mbinu. Lakini kama uwezo wako wa kiufundi ni mdogo, utakuwa na uwezo wa kupasia. Kwa kama uwezo wa kiufundi huwezi kufanya kazi, hata utaathiri pia hata uwezo wa kimbinu hautafanya kazi. Kwa hiyo mwalimu wa muhimu zaidi hapa ni mwalimu wa kiufundi.
Sasa wasubiri kidogo, tuko vizuri
Juma,
Okay.
Sara, na sasa hivi mnaanza sasa mnakuja. Kabla sijaenda kwa Evans, Magungo umesema kama uwezo wako mdogo wa kiufundi, sawa?
Kiufundi.
Nini kinasababisha uwezo wa mchezaji uwe mdogo kiufundi?
Changamoto za kiufundi inategemeana na namna ulivyopata misingi kuanzia chini.
Asante.
Au unaweza ukawa umepata misingi kuanzia chini, lakini namna gani unajaribu kukitunza kile ambacho umekipata kuanzia chini. Kwa sababu kwenye football tunasema the way ambavyo una train siku baada ya siku ndo namna ambavyo unazidi kuwa bora.
Kwa hiyo unakubaliana na wenzio walioanza kwamba unaweza ukawa na changamoto kwa sababu grassroots yako haikuwa sawa sawa, si ndio hivyo eh?
Nacho no.
No, si umetoka
Anachosema Magunga ni kwamba
Juma,
Nisikize, labda
unaweza ukawa hiyo
sorry.
labda hujanielewa.
grassroots yako haikuwa sawa sawa.
No, mimi nimemwomba Juma kuongea.
Labda hujanielewa.
Umeona?
Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba unaweza ukapata misingi sahihi kabisa kutokea chini, lakini baadaye ikaja ikakusumbua kwa sababu ya kushindwa kumaintain kile ulichokipata.
kumaintain, lakini pia unaweza usipate
Lakini pia unaweza usipate na watu wakaja kwa kuboresha baadaye kwenye game yako.
Baadaye. Lakini
Lakini pia wa kuboresha kuna mambo mawili, ukawa ukafanikiwa ama usifanikiwe.
fanikiwe au usifanikiwe.
Umenielewa? Ndio nilichokuwa nakimaanisha hapo.
Okay.
Na nikakutolea mfano wa Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa hana touch nzuri, hata pasi yake haikuwa nzuri, lakini sasa hivi Kibu Denis aimarika kwenye hilo eneo. So kama unaweza kumuimprove mchezaji wa ndani, kwa nini sio kwa goalkeeper?
Juma, mimi tangia nimeanza kufuatilia mpira sijawahi kuona goalkeeper ambaye yeye hakuwa na uwezo mzuri kwenye kutumia miguu. Goalkeeper akaja akafundishwa baadaye akawa ni mnoma kwenye hilo eneo. Hilo ni moja. Lakini kwa nini mimi nimesema kwamba ni tabia? Unajua Juma, tabia ni kitu ambacho unakifanya kila siku, yani kitu ambacho unakijirudia rudia kukifanya. Ukiwa na skills ukawa unazifanya kila siku, tunasema kwamba hiyo ni tabia yako. Leo hii mimi nikikuuliza Vini tabia yake ni ipi akiwa uwanjani, kama unamwangalia Vinicius Junior unaweza ukaniambia kwamba ni mtu wa namna gani akiwa na mpira. Unanielewa? Kwa sababu ndio kitu ambacho huwa anakifanya mara nyingi akiwa na mpira. Mpaka kuna baadhi ya watu wanaandaa mpango mkakati kwa sababu wanajua huyu mchezaji akiwa na mpira, yani kuna asilimia kubwa atafanya hivi kwa sababu ni tabia yake kila siku. But kwa mchezaji ambaye hajawahi kupata misingi, sawa, hizo skills hana za kutumia miguu vizuri, sawa, Juma, huyo mtu utamfundisha, utamwelekeza, atakuwa na zile basic kwamba nitareceive mpira, nitapiga pass pale, lakini kuwa na uwezo kama vile ambavyo pengine wale ambao walizaliwa wakiwa na hizo skills za kuchezea mpira, huyo golikipa hajawahi kutokea. Juma, kama yupo wewe niambie.
Nadhani pia mfano mzuri ni magolikipa kutoka timu zilizoendelea kutuzidi.
Yani kama yupo Evans niambie.
Thibaut Courtois hajawahi kubadilika, David De Gea hajawahi kubadilika.
Yes. Hans nani Lishikiza akamtolea mfano De Gea.
Ngoja nikwambie kitu. Hao magolikipa wapo, labda yeye ndo hawashuhudii.
Eh?
No.
Wapo, labda yeye ndo hawajawahi
Yani issue tunazungumzia
Lakini sasa
washuhudia.
ubora.
si wapo, si wanatajwa hapa hao ambao
Juma, nisikilize.
Mimi naweza nikamtajia watu ambao
Yeah.
Juma.
wameimarika kwenye footwork.
Man City wamemchukua Donnarumma, wanasema apige
Ngoja
Mimi naweza
pasi.
Juma, no,
nikamtajia watu ambao wameimarika kwenye footwork.
tutajie Magunga, ngoja Ashraf.
naomba nimalize kwanza afu atataja.
Okay.
Juma, tunapozungumzia mchezaji kuwa mzuri kwenye footwork, sawa, tunataka tuzungumzie kwenye top notch kutokana na timu unayocheza. Hatutaki kuzungumzia kwa kawaida. Sijui unanielewa?
Of course, lakini tunachosema hapa sio kwamba hata huyo Yakubu hawezi kupiga pasi.
Yaani usimfundishe mtu anapiga.
Anapiga kwa kiasi chake. Tunazungumzia hapa kitu kinachokamilika chenye tija.
Okay, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unafikiri Yakubu hataki kutumia miguu vizuri? Yaani kwa unavyowaza hapo. Do you think kwamba hataki kuwa na huo uwezo mzuri wa kutumia miguu? Do you think kwamba practice hicho kitu tangia huko alikotoka? Yaani tunahoji tu kawaida.
Ayo
Wacha tumsikilize na Evans.
labda mi nataka kuongea kitu kimoja. Sidhani kama kuna mchezaji hajui kupasia. Sidhani kama mchezaji anaweza, yani unacheza mpira miguu na hujui kupasia. Wewe tafuta mchezo mwingine wa kwenda kucheza, kwa sababu football ni mchezo wa kupasia. Yaani ni mchezo wa kupasia, hakuna option yoyote utaikimbia kwenye kupasia. Kwa hiyo issue inayokuja hapa ni level ya kupasia kwako, ndio tofauti mahali unakoanzia. Tunamzungumza hapa Yakub Suleiman, sio kwamba hajui kupasia. Yaani mimi kweli Sara nimereceive mpira golini, Ashraf yuko empty, hakuna mtu anayemwekea pressure, mimi nishindwe kupasia hapa.
Nishinde ku.
Ni ngumu, yani ni ngumu mno. Issue tunazungumza ni kwenye nyakati ambazo wewe unawekewa shinikizo, unaweza kuondoa mpira mguuni kwako kwenda kwa mtu mwingine ukiwa sahihi. Yani hiyo ndo changamoto ambayo inakuta goalkeepers wengi kwenye ligi nyingi Afrika. Hilo ndo changamoto inakoanzia. Mtazame mtu kama Djigui Diarra, njoo fanye pressing. Yeye ana uwezo akakusubiri ukaja na akatani na akapasia vizuri tu. Anaweza kupiga pasi ndefu sahihi. Mwangalie mtu kama Ederson. Alikuwa ana uwezo wa kuassist, anajua kabisa sasa hivi siwezi kupasia pembeni, yani siwezi kwa namna yoyote. Hapa anaweka tu mpira juu na mtu tayari anakuonyesha mazingira, wewe weka mimi nafika. Unapasia, anakuja ana mtu anaenda anafunga. Kwa hiyo issue sio kupasia, unapasia kwenye level gani?
Yani under pressure.
Lakini pia ni kwa nini imekuwa ngumu kumpata goalkeeper ambaye ni complete kwenye maeneo hayo mawili? Yaani ana uwezo mzuri kwenye footwork, lakini pia ana uwezo mzuri kwenye kustop mipira.
Ni changamoto kwa sababu ya hizi generation kuwa tofauti. Unaona, mimi kwangu mtu ambaye naamini anaweza kaa nakupa vitu vyote angalau kwa 60% kwa 40 ni Manuel Neuer. Mikononi uko salama, miguuni uko salama. Ila wengi ukimkuta na uwezo wa kutumia miguu, jua base yake ilikuwa ni hiyo.
Au Ter Stegen pia.
Au Marc-Andre ter Stegen, base yake ilikuwa ni hiyo. Wengi utakuta ni mzuri miguuni, kwenye mikono hayuko sawa sawa.
Mfano Ederson Moraes.
Lakini kipa si anatakiwa atumie mikono cha kwanza.
Yani lengo la msingi la goalkeeper.
Lengo la
Ila
Hiyo ndio jukumu langu.
huu mgumu na uingiza tu ninyi wachambuzi.
ayo iko hivi.
No. Football ndio ina demand hicho kitu kwa sasa hivi.
Yani dunia ya mpira namna inaenda ndivyo inavyotuletea hivi vitu, na ndio maana leo tunazungumza, unaweza ukawa fullback huassist, watu tunakutem kama fullback wa kizamani sana, ila lengo la msingi la fullback ni kudefend. Leo tunazungumza Kibu Dennis, si anacheza eneo la ushambuliaji, ana goals ngapi na assist ngapi?
Lakini
Ila watu wanakwambia kwa sababu wakiwa uwanjani tunapata advantage nyingine ya ziada kutoka kwenye kitu kingine cha kwenye mpira, kwamba timu tukiwa na mpira Kibu Dennis kuna kitu anakuofa kwenye eneo la kudefend, lakini jukumu la msingi la Kibu ni lipi? Tuone goals and assist kwenye hilo eneo, ndio jambo la kwanza la msingi. Kwa hiyo football namna ambavyo kila siku inabadilika, imekuwa ina demand vitu vingi. Ukiangalia pia kuna baadhi ya wachezaji anaanza kwenye formation kama beki wa kushoto, ila mbungi ikianza ni kiungo, kwa sababu amekuwa na hizo tabia za uwezo mkubwa wa kupasia, ana uwezo mkubwa wa kudefend. Kwa hiyo mwalimu anataka kutengeneza idadi ya watu ambao watakuwa wanamsaidia kwenye timu. Kwa hiyo ni inategemea tu na mwalimu anahitaji kitu gani.
Lakini
Leo mtazame Pep, kamuondoa Ederson, anahitaji timu ambayo goalkeeper anatumia miguu, kamleta Donnarumma ambaye ameondoka PSG kwa tatizo hilo hilo.
yeah.
Enrique anasema siwezi kuwa na goalkeeper ambaye hawezi kupasia, ila tayari Pep amewahi kuwa na hiyo changamoto na goalkeeper anapasia sana, ila watu wakipasa wa mabeki wakifika kwa goalkeeper shughuli imeisha.
Kwa hiyo bora kipa. Sasa wewe unaondoka, tunaondoka na nani hapo?
Mwisho wa siku tunarudi kwenye misingi ya
Mimi nabaki kwenye misingi ya goalkeeping tu, kuzuia.
Ambayo ni kivipi?
Mlinzi unatakiwa utumie mikono yako na miguu,
Sasa si ndio ungesema Magunga.
Tegemea na game yako lakini.
Sawa. Bansi hapa amesema misingi ya kipa ni kuzuia kwa
ndo maana anaitwa mlinda mlango, sio kiungo yule.
mlango. Kwa hiyo swala la miguu, pasi hizo itokee.
Yaani ni itokee, itokee, tuko kwenye hayo mazingira.
Kwa hiyo mfano kama sasa hivi Simba pale ukitazama Kamara na Yakubu kwenye misingi hiyo ya goalkeeping, achana na hii ndio iliongezeka kwenye modern football. Na Yakubu.
No, vitu kama vinaongezeka maanake vina impact, vina athari chanya. Huwezi kuongeza kitu ambacho hakina faida kirahisi rahisi. Unajua hakuna mtu ambaye amewahi kukataa kwamba unahitaji kuwa na golikipa kwanza ambaye ana uwezo wa kuzuia vizuri. Lakini ukiangalia mahitaji ya football kwa sasa unahitaji, na ndio maana hata magolikipa wanaoandaliwa kwenye hichi kizazi kipya wanaandaliwa magolikipa ambao wana uwezo wa kuzuia.
Sasa pasi zitapigwa ngapi na
Nisikilize Juma.
Juma.
Hey, subiri nimalize hoja yangu
mashuti yanayo
Hayo.
Ashraf. Na ndio maana
Ashraf, mwache Magunga malize hoja. Wewe ukisikia tu Magunga anaanza kumwaga madini hivi umeanza. Juma hiyo acha.
nisikilize Juma. Na ndio maana kuna scout mmoja aliwahi kusema ya kwamba ifike wakati watu waandae mpira, waandae wachezaji kutokana na mahitaji ya mpira wa sasa na baadaye. Kwa sababu leo hii angalia hata Premier League. Mimi nilikuwa napitia Opta. Opta ni watu wanaodili na takwimu. Wanakwambia ukirudi miaka 10 mpaka 15 iliyopita kwenye kick off, timu nyingi Premier League ilikuwa zina go long, wanapiga mipira mirefu. Timu nyingi sana. Na ndio maana hata zamani timu nyingi zilikuwa zinaenda na 4-4-2 kwa sababu plan ya kwanza ilikuwa ni kupiga mpira mrefu. So lazima ustick na watu wawili, mmoja ambaye atashinda mpira wa kwanza, mwingine ashinde mpira wa pili. Lakini sasa hivi anakwambia kuna mabadiliko makubwa sana. Timu nyingi sasa hivi kwenye build up zinaanza na shot, kwamba kutokea kwa golikipa. Na angalia watu wengi wanavyokuwa na athari. Mimi naweza nikamtolea mfano Donnarumma huyo. Donnarumma of course, changamoto ya kwanza ya msingi ambayo ilimkumba PSG ni yeye alikuwa na demand mshahara mkubwa zaidi ya ule ambao alikuwa anautaka mwanzo. Lakini changamoto ya pili, bado Luis Enrique naye akawa na demand kwamba okay, ikitokea Donnarumma anahitaji kuondoka ama mmeshindwana kabisa, mimi nina option nyingine sahihi, Chevalier ambaye alijiunga na timu. Lakini huyo Donnarumma amekuja ndani ya kikosi cha Man City. Interview yake baada ya mchezo wa Spurs, mchezo uliofuata, alisema maneno yafuatayo kwamba Ufaransa ni tofauti na Premier League. Premier League goalkeeper usipokuwa na ile sanaa ya playmaking, uwezo wa kuchezesha timu kutokea nyuma, unaweza kujikuta unatupa mipira mingi sana na kuipa timu hasara. Kwa ambacho anakifanya sasa hivi, uwezo wa kuchezesha timu kutokea nyuma, unaweza kujikuta unatupa mipira mingi sana na kuipa timu hasara. Kwa ambacho anakifanya sasa hivi, situmiki kama initiator. Yaani nikiwa golini situmiki kuanzisha mashambulizi. Mara nyingi kocha ananihitaji nitumike kama kuconnect, kuunganisha mashambulizi. Kuna vitu viwili. Kuna mtu Ederson alikuwa anatumika kuanzisha mpira, unakaa kwenye miguu yake pale chini. Lakini ukiangalia sasa hivi City wanavyoanza,